Walikuwa wanakuja wengi sana, wengi, lakini nilikuwa sikubali. Naambia hapana, mimi nataka niolewe na mtu anafanana na mimi. Leo na kesho siwezi kwenda ukaanza kunibagua. Wewe unasimama unatembea na miguu yako, mimi sina. Changamoto ya ulemavu ni kitu kikubwa sana, kibaya sana duniani. Kwa hiyo mtu unaweza kama hujajikubali na kama hujamwamini Mungu unaweza ukajidhuru, yani usiwezi kuishi hapa katika dunia hii. 2005 na 4 ile na 5 babangu akawa amefariki. Babangu alifariki, niliumia sana. Japumzika miezi 5 tu inafuata mama naye akafariki. Kwa hiyo nikawa nimebaki mimi kama mimi. Yaani walishanichukulia kuwa mimi ni mtu wa kukaa nyumbani. Hakuna mtu ambaye ananitia moyo kutaka kufanyaje mimi kwenda kujiendeleza. Dada zangu walikuwa wametangulia kuolewa, wenyewe ni wakubwa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nalea watoto. Naenda kwa dada huyu namlelea watoto, nikitoka hapa naenda hivyo, nikiwa pale nyumbani mimi ndo maisha yangu yalikuwa yanapotelea pale. Nilikuwa nakutana na changamoto nyingi sana kwa wateja. Mteja anakuja pale anakuta umekaa pale anakuangalia. Afu anasema, "Wewe ndo unashona au kuna fundi yuko wapi?" Ambie ni mimi. Ni wewe ndo unashona nguo? Ambie ndio. Haya, ngoja nitarudi, anaondoka. Imefikia hatua mpaka wengine wamenidhulumu shamba ambalo nimepewa na baba marehemu babangu. Nilikuwa nafanya umachinga kutembeza biashara kwa kutumia ile baiskeli.
Na ulikuwa unafanya biashara gani yani labda ambazo unazitembeza ni gani?
Nilikuwa na nguo, nilikuwa nashona nguo za mitumba, nashona nguo naenda nachukua na mitumba Sabasaba, alafu nilikuwa nachukua na mboga mboga. Nilikuwa nabeba mzigo mkubwa sana.
Mtazamaji wa Jimbi TV, hii ni exclusive interview. Leo hii nipo Nzuguni B. Nitakuja kupiga stori na Pauleta Leso, changamoto mbalimbali ambazo umeweza kuzipitia katika maisha yake. Unaambiwa hujafa hujaumbika, sisi ni vilema tarajiwa. Kwenye maisha kuna mambo mengi sana ambayo tunapitia, hususan ndugu zetu ambao wana changamoto ya viungo au changamoto mbalimbali kwenye maisha. Leo hii nimeweza kufika hapa kutokana na kisa na mkasa ambavyo amepitia. Yeye alizaliwa akiwa timamu, akiwa na miguu, akiwa na kila kitu, lakini changamoto za maisha, maradhi yakamfanya kuwa kilema. Lakini ndugu zake nao pia kupitia udhaifu wake wakaamua kudhulumu shamba ambalo lingemsaidia leo hii angeweza kusogeza maisha yake. Nimeweza kufika hapa, kuna mengi sana ambayo anatujuza, anatufunza, likiwemo anatoa elimu kwa watu ambao wananyanyapaa watu wenye ulemavu, swala ambalo linaumiza wengi na kuwakatisha tamaa watu wengi, lakini pia akagusia swala ambalo walemavu wenyewe wanajiweka au wanajichukulia na kuwataka waweze kufanya kazi. Langu jina ni Wilson John. Hii ni Jimbi TV. Kama hujasubscribe, cha kufanya ni kusubscribe, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa kutoka kwetu.
Kwa jina naitwa Pauleta Leso, ni mzaliwa wa Dodoma, mwenyeji wa hapa hapa Dodoma. Nilizaliwa nikiwa sina ulemavu. Baada ya muda tu nilipofika mkubwa mkubwa ndo nikaugua, nikapata homa kali, nikapelekwa hospitali na matokeo yake nilipata homa kali sana ambayo ilinisababisha mpaka nililazwa wiki nzima. Sikuweza hata kuamka. Kwanza mamangu alishakata tamaa kwamba nitapona au siwezi kupona, nishawekwa ICU muda mrefu. Baada ya hapo Mungu aliweza kunisaidia nikanyanyuka hapo hospitali, ndo nikawa nimebaki na ulemavu. Sikuweza kutembea tena. Kwa hiyo nimeishi na ulemavu muda wa miaka mingi. Nikichukulia labda takriban ni miaka kama 30 na kitu nimeishi na ulemavu toka utoto wangu. Namshukuru Mungu, wazazi wangu walikuwa ni watu ambao wanauelewa. Na hawakuweza kuacha kunipeleka shule. Walinipeleka shule, walinitafutia baiskeli ile ya magurudumu matatu, walinipeleka shule. Kwa kweli nilisoma shule mpaka nikamaliza darasa la 7. Lakini hapo katika kijiji chetu hicho nilisoma mimi nikiwa peke yangu mwenye ulemavu. Sikuwaona wenzangu huko shuleni, nilikuwa nasoma mimi mwenyewe mpaka nimemaliza darasa la 7, sikuona mtu mwenye ulemavu akisoma pale kwa kipindi hicho, kwa miaka hiyo. Elimu yangu ya msingi nilimaliza mwaka 1998.
Kwa hiyo baada ya hapo nilifaulu, nilichaguliwa kwenda sekondari. Lakini kutokana na ile hali ya wazazi wangu waishakuwa wazee, hapakuwa na mtu wa kuweza kunisimamia tena. Yaani wakati niko kwenye darasa kama la 5 la 6 hivi, mamangu aliumwa sana. Aliumwa sana sana, ikafikia mahali mpaka baba akawa amemaliza vitu vyote kuviuza pale nyumbani kumuuguza mama. Baada ya hapo baba naye alianza kuumwa. Nilipohitimu elimu yangu ya msingi nikafaulu kwenda sekondari. Sasa hakukuwepo mtu mwingine tena, yaani ni baba tu na mama ndio walikuwa na upeo kunisimamia ili nisome, lakini wengine hawakuwa na wana ile dhana fulani ya kuona kwamba mlemavu wa nini. Hawakuona kwamba walemavu nao wanatakiwa kusoma, lakini walinichukulia kwamba mimi ni mtu wa kukaa nyumbani. Kwa hiyo basi baada ya hapo na baba naye akaanza kuumwa. Akaanza kuumwa kuumwa kuumwa. Lakini huku akiwa anaumwa yuko kitandani bado alikuwa ananiuliza, mwanangu unahitaji kufanya nini? Kwa sababu umeshamaliza sasa huko nyumbani. Nimekaa mwaka 2000 na mwaka 99 nilikuwa nyumbani mpaka 2000 niko nyumbani. Baba akawa ananiuliza, mwanangu unataka nini? Maanake maisha yako yatakuja kuwa magumu, na mimi sitaki maisha yako yawe ya shida, kwa sababu mimi leo nipo, kesho sitakuwepo. Sisi leo tupo, wazazi wako hatutakuwepo tena. Basi mimi kazi yangu ilikuwa kubwa, nilikuwa nafuma vitambaa. Ilikuwa kazi yangu ni ufumaji pale nyumbani, kufuma vitambaa, naenda nawauzia walimu, watumishi wa serikali kijijini huko. Nafuga kuku wa kienyeji, napeleka minadani. Yaani sikuweza kukaa hivi, nilikuwa Mungu, namshukuru Mungu alikuwa ananipa akili. Japo ni mlemavu, lakini Mungu alikuwa ananipa akili ya kufanya kile ambacho nakiweza. Niliendelea hivyo. Sasa kuna siku moja nilikuwa nimefuma vitambaa, nikawa nimeenda kumpelekea mama mmoja. Yule mama akaangalia vile vitambaa akaniambia, wewe unajua unaweza ukashona ukipata cherehani. Nikamwambia kwani kuna cherehani vya watu wenye ulemavu? Akanambia ndiyo, vipo. Nikamwambia vinapatikana wapi? Akanambia Dodoma mjini, kwetu ni kijijini mbele kidogo hapo wilayani. Basi ngoja nikienda Dodoma mjini nitajaribu kwenda kuulizia pale, kwa sababu nimekuta kuna walemavu wana kikundi chao, wana ofisi yao kabisa, wanashona pale. Na mimi hizi nguo zangu zote unazoona mimi huwa napeleka pale kwa wale walemavu wananishonea. Nikafurahi sana nilipofika, nikamueleza baba. Baba akanambia mfuatilie huyo mama. Nikamfuatilia yule mama kweli, akaja akaulizia na nini. Sasa changamoto ikaja pale. Yaani hakuna mtu ambaye ananitia moyo kutaka kufanyaje mimi kwenda kujiendeleza. Asilimia kubwa familia yangu na jamii nzima, yaani walishanichukulia kuwa mimi ni mtu wa kukaa nyumbani. Hatima yake nikawa nawekwa nyumbani na kuwa mlezi wa watoto. Dada zangu walikuwa wametangulia kuolewa, wenyewe ni wakubwa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nalea watoto. Naenda kwa dada huyu namlelea watoto, nikitoka hapa naenda hivyo, nikiwa pale nyumbani mimi ndo maisha yangu yalikuwa yanapotelea pale. Lakini namshukuru Mungu, Mungu aliweza kunisaidia nikaweza kufanikiwa kupata elimu ya ushonaji. Yule mama alijitahidi kwa kadri anavyoweza. Baadaye nikapata nafasi ya kuja huku Dodoma. Nilipokuja huku Dodoma nilifikia pale kanisa la chuo cha St. Gabriel, kanisa la Roma hapo nani Veyula. Nilipofika pale nako akaanza kujadili kwamba cherehani zile za kutumia za walemavu zilikuwa hamna. Ikawa changamoto. Lakini nilikaa pale kama miezi 6, nilijifunza funza hivyo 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 hivyo. Baadaye Mungu tena akuendelea kuniacha, nikampata mama mwingine tena ni fundi wa kushona. Anaishi hapa hapa Dodoma mjini, yuko Sabasaba hapo. Nikaenda kwa yule mama, nikampata mama mmoja akanipeleka pale, mama mchungaji. Alivyonipeleka kwa yule mama, akaambia huyu mwanangu anahitaji kujifunza ufundi ushonaji. Yule mama akasema hapa hamna cherehani, lakini tutaendelea kumtafutia, tutaipata. Kwa sababu kule St. Gabriel ilishindikana.
Sikuweza tena kupata hiyo cherehani, ikabidi sasa nije nijifunze tu mtaani kwa mama mmoja hivi. Hawa mama wanaokuwaga wanaanzisha tu miradi yao midogodogo pale nyumbani, wanafundisha fundisha watoto na nini kama tuition. Basi na mimi ndo nikapata bahati ya kwenda kwa huyo mama. Nimefika pale nikamwambia mama, mimi natamani kujifunza kushona. Akanambia hamna shida, kama uko tayari we njoo. Nikaenda pale. Yule mama mchungaji akanilipia ada ya miezi 3. Nikawa pale kwa yule mama. Sasa wenzangu wanakata nguo, wanashona kwa kutumia cherehani, kwa sababu wenyewe ni watu wana miguu yao ambao wana uwezo wenyewe kukanyaga vizuri kushona. Mimi siwezi, nikawa natumia sindano ya mkono. Nakata nguo nashona. Kwa hiyo tukianza kukata, mwalimu anafundisha na mimi nakata nguo nashona kwa sindano ya mkono. Na nashona vile vile vizuri kama wenzangu wanavyoshona. Siku ya siku akaja mwalimu mwingine tena akafika pale akanikuta nimekaa pale chini kwenye mkeka niko nashona pale. Akasema, ha, jamani huyu binti ndo anashona hivyo? Akamwambia ni mwanafunzi wangu, rafiki yangu, naomba unisaidie kutafuta nini? Cherehani zile za walemavu, maanake hazipatikani. Akasema pale kwenye ofisi yangu ipo cherehani, lakini tulitoa ule mkono tukaweka pembeni, tukachukua ile cherehani tukamfungia mwanafunzi mwingine anaitumia. Lakini ule mkono tunaweza tukaufungia kwenye cherehani ya kawaida ambayo unaweza ukatumia. Kweli yule mwalimu akaenda kuleta. Niliporudi kwa mama mchungaji nikamweleza, akanambia ngoja tukununulie cherehani. Wakaenda kununulia cherehani ya kawaida sasa hii. Wakaileta ule mkono wakaufunga pale, walipofunga pale basi mambo yakawa safi. Akatoa ile meza, wakatoa ile miguu, wakanichongea kimeza changu, wakaniwekea cherehani yangu hapo. Nikaendelea kujifunza, nikajifunza, nikajifunza, nikajifunza. Mwenyezi Mungu kanisaidia kweli, nikaelewa. Baadaye nikaanza maisha yangu. Nilikuwa naishi tu kwa marafiki, kwa ndugu. Baadaye nikaamua kupanga chumba changu. Nilikuwa naishi kanisani, nikatoka hapo nikaenda kupanga chumba changu. Nikaendelea kuishi na maisha yangu. Nikawa nashona nguo hivyo hivyo naendelea na lakini nilikuwa nakutana na changamoto nyingi sana kwa wateja. Mteja anakuja pale anakuta umekaa pale anakuangalia. Afu anasema, wewe ndo unashona au fundi yuko wapi? Ambie ni mimi. Ni wewe ndo unashona nguo? Ambie ndio. Haya, ngoja nitarudi, anaondoka. Kuna mwingine anakuja nikawa naishia tu kushona, labda mtu anakuletea nguo unarekebisha viraka nini, lakini nilikuwa napata riziki, naweza kuishi. Baadaye yule mwenye imani anakuja kuona siku nyingine anakuja kushangaa nimemshonea mtu nguo jamani mimi yule. Kawa naendelea hivyo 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 hivyo. Maisha yakawa yanaenda vizuri. Bahati mbaya ilipofika mwaka 2005 na 4 ile na 5, babangu akawa amefariki. Babangu alifariki, niliumia sana. Sababu yeye ndo alikuwa ananitia moyo sana, ananiambia jitahidi mwanangu, jitahidi, jitahidi. Lakini nikamshukuru Mungu kwamba amenitoa kule kijijini, amenishauri, akanitoa kwenye yale maisha yale ambayo ningeweza kuishi kule mpaka sasa hivi sidhani kama ningekuwepo. Nimekaa tena sijapumzika miezi 5 tu inafuata, mama naye akafariki. Kwa hiyo nikaa nimebaki mimi kama mimi. Hamna. Yaani tu nasema ukweli kabisa, hata kama wananisikia tu wanisikie. Yaani walikuwa kama vile wana hali fulani ile ya unakuta mtu ehe, lakini hawajionyeshi. Kwa sababu wewe kama ndugu yako si anaweza hata kukupigia simu akakusalimia, lakini hamna, mpaka wewe mwenyewe upige simu. Lakini namshukuru Mungu mimi alinipa roho ya upendo. Nilivyokuwa nikiwaona vile, mimi nilikuwa napiga magoti naomba Mungu, Mungu naomba unisaidie ili maisha yangu yawe mazuri, ili wanione kwamba nimeweza kujitegemea mimi mwenyewe. Naomba Mungu usiniweke nikawa tegemezi kwao. Naomba mimi niwe najitegemea mimi mwenyewe. Sitaki kuwategemea. Kwa sababu kama unavyoona wale ambao nilikuwa nawategemea wameshaondoka, na ndio ambao walikuwa wamenileta duniani, na hawa sio majukumu yao. Nikawa naomba Mungu nipe roho ya uvumilivu. Kwa kweli tu nasema ukweli, sikuona ambaye hata mmoja ambaye amenisupport hata kusema hivi sasa wewe uko huko mjini unahangaika na nini na nini, sijaona. Lakini mimi niliacha, sikutaka kunungunika na kuwalaumu.
Kilichonisaidia mimi nilimshika Mungu. Nilimshika Mungu na nilidumu kanisani, na kila nikiona haya mawazo yanakuja, mimi nilikuwa naingia kanisani na sali. Naambia Mungu niondolee mawazo. Walionileta duniani hawapo, wewe ndio uko hapa duniani. Kwa hiyo Mungu wewe utanisaidia vyote. Na wale wanaoyafanya, Mungu naomba wasamehe, kwa sababu mimi sio familia, mimi ni sio mtoto wao, wale ni ndugu zangu na wenyewe wana familia zao, wana mahitaji yao. Kwa hiyo mimi naomba unipe cha kwangu ili mimi niweze kufanya nini? Kujitegemea mwenyewe kwa mikono yangu, ili wanione kwamba ninaweza. Basi nikawa naishi hivyo, nikiwakumbuka naenda mimi mwenyewe, nawasalimia, wananipokea vizuri, tunaongea na nini na nini, naondoka, nakuja naishi vizuri. Na paka na watoto wao wakawa nakuja naishi nao. Nimeishi nao wengi tu, vijana wengi nimeishi nao, wa kiume wa kike nimeishi nao, sina kabisa shida hiyo. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, changamoto ya ulemavu ni kitu kikubwa sana, kibaya sana duniani. Kwa hiyo mtu unaweza kama hujajikubali na kama hujamwamini Mungu unaweza ukajidhuru, yani usiwezi kuishi hapa katika dunia hii. Sasa fikiria wale wanaokusupport hawapo, wametangulia mbele ya haki. Wale ambao unategemea ni watu wa karibu, ndugu, na wenyewe nao wanakuwa kama vile wapo wapo hawapo. Yaani kusema tu la kweli, mimi sijawahi kupata msaada kabisa eti aje ndugu yangu ajitume peke yake, labda sijamwambia, labda paka niombe, lakini kujituma tu mwenyewe kama mwenyewe aseme ah, yule pale ndugu yangu, ngoja nimsupport hiki, anipigie tu simu aniambie mdogo wangu kuna hiki na hiki nataka nikusaidie. Sijawahi kuona. Na tuko wengi na tumezaliwa wengi kwenye familia yetu.
Wote ndugu wako Dodoma hapa hapa.
Wapo vijijini huko. Hapa Dodoma niko peke yangu, wapo vijijini. Wengine wako mikoani, kuna wengine wana kazi zao, kuna wengine wako paka nje ya nchi. Wapo. Wapo kabisa.
Nje ya nchi.
Yupo Uganda. Yupo dadangu anaishi huko Mwanza, mwingine yuko Moshi, mwingine yuko wapi. Wapo wana maisha yao. Na wengine ni walikuwa watumishi wa serikali. Wapo. Wapo kabisa. Sio kwamba hakuna, yani hilo nalisema wazi, na kama anaona labda ajifunze kisemo cha nyinyi mlisema kwamba wajifunze kwa kupitia hiyo.
Kumbuka
Wajiulize kwamba kumbe tulichokuwa tunakifanya, kumbe wenyewe wanajiona kwamba wako sahihi, kumbe hawako sahihi. Hawako sahihi. Kwa sababu naona kama nikiwaambia au nikikaa kikao nikawaambia jamani mnanifanyia hiki na hiki na hiki, naona kama vile nitazoa mjadala mwingine. Imefikia hatua mpaka wengine wamenidhulumu shamba ambalo nimepewa na baba marehemu babangu.
wakarudi tena kutaka
Wamelichukua tena kwa vishindo na ujasiri. Mimi nikaamua kuachia. Hey, marehemu babangu wakati anafariki ameniandikia kabisa, ameacha na usia na karatasi lipo kabisa nyumbani kwa kaka mkubwa.
wakati anachukua na
Lakini lile shamba, kwa sababu mimi nilikuwa huku wakati wanagawa vile vitu pale kwenye kikao cha familia kile, kaambia kwa sababu mimi niko kule, basi atakuwepoga mdogo wangu hapa anaishi hapa, kwa sababu hapa nyumbani bado mama alikuwepo na nilipewa shamba la nyumbani, eneo kama hili hapa la nyumbani la kuzunguka hivi. Mama alivyofariki eneo langu lile lipo, wakaendelea kusema sasa ataendelea kuwepo nani? Mdogo wako. Sasa nashangaa mdogo wangu yuko pale mpaka sasa hivi. Wengine nao wanaingilia kati, wanaanza kugombana, yani wanagombania hilo eneo sasa hivi, wanataka kupigana mpaka wanataka kutoana roho. Nikasema Mungu.
kutaka uichukue umiliki.
Kuna siku niliwapigia tu simu kwa uzuri, nikamwambia jamani, mwaka huu naombeni nilime. Nikakubaliana na wale wengine wakubwa. Wengine wakainuka, wakaanza kugombana. Huyu anaishi pale akaambia hakuna mtu kulima ili shamba ni la kwangu. Ni watu wazima wana familia zao sasa hivi. Nikaambia, nilipopiga simu nikamwambia jamani, sasa mnisaidie basi niwe napata chochote kitu huko. Kwa sababu mtakapo nilimia huko mimi nitapumzika kununua mahitaji huko mjini na mimi na familia, basi niwe naagizia mbegu na waletea kipindi cha msimu, mnakuwa mnalima mnaniletea mimi mazao, kwa sababu miaka mingi sana nimeacha sikuwafuatilia kwamba limeni basi mnigawie au mtu kwanza yeye mwenyewe anatakiwa ajiongeze, kwa sababu hili shamba nalilima mimi Ni la fulani. Basi nimtafutie hata, kwa sababu fulani mwenyewe hata hajiwezi. Nimpelekee basi hata hizi debe mbili au tatu, kwa sababu yule hawezi. Hakuna hiyo ndugu zangu. Kimya kimya, nikaona ngoja niwakumbushe. Shamba lenyewe ni kubwa, ni eka 3 kabisa. Kubwa kabisa na zuri. Lina mazao mazuri na katika kijiji chetu hicho mvua kule hata ikosekane ifanyaje watu wanapata tu. Mazao yanakubali yote. Ndugu zangu, nimedhulumiwa hilo shamba. Nikarudi kwa Mungu nikamwambia Mungu, nipatie cha kwangu. Nilitoka nikija kutafuta maisha, nataka maisha yangu. Sitaki maisha ya kurithi. Acha wagombane wenye nguvu, acha wapigane wenye nguvu, mimi niache nijitoe pembeni. Nikajitoa, nikamshikilia Mungu. Mungu ameniwezesha. Kanisaidia. Nimefanya kazi kwa mikono yangu hii unavyoiona. Na miguu hii ambayo sina, natumia cherehani, natumia baiskeli ile kuzunguka na kufanya biashara zangu ndogo ndogo. Kuna baiskeli ile kubwa ya kunyonga ile. Napakia mizigo hapo, nashona nguo humo, naweka kwenye baiskeli, natoka nazunguka mtaani. Nikiwa huko nimepanga bado. Kodi ya nyumba nalipa, nakula, nafanyaje. Na siku nikiwakumbuka nachukua simu nawapigia, jamani hamjambo? Hatujambo. Unaendeleaje? Salama. Haya maisha yanaendelea.
Hawajali.
Hawana hata mpango. Yaani ile kusema jamani unaishije labda leo ndugu yetu vipi huko labda una tatizo gani? Hamna. Kwanza naona kama vile wameona walikuwa wamebeba mzigo mkubwa. Sasa wameutua wakaweka chini. Mimi nahisi ndio maana nikafikiria sana nikasema huyu Mungu wa mbinguni huyu amenitoa kule akanileta ku Dodoma mjini. Ana makusudi na mimi, ana lengo kubwa na mimi. Kwa sababu ningeendelea kuishi pale mimi nahisi kwamba nisingekuwepo. Kama wenyewe kwa wenyewe wanagombania ile ardhi ambayo sio ya kwao. Na kila mtu amepewa cha kwake. Yaani baba aligawa kwa watoto wote, sio wa kike sio wa kiume. Kwetu tumezaliwa 10. Mimi kwetu tulizaliwa 12, ikawa bahati mbaya wale wawili. Lakini kwenye familia yetu mimi ni mtoto wa 11. Wa 12 yupo. Sasa wamefariki wawili, tumebakia watu 10. Kuna wa kike watano na wa kiume watano. Sasa wa kike wote wana miji yao, kila mtu ameondoka, ametawanyika, ameenda mikoani. Sasa wale wa kiume wako pale na wale ndio wameshakuwa Simba na Yanga pale kwa sababu ya ardhi. Wanagombana kila siku, wanapambana mapambano makubwa. Nikasema hivi mimi Mungu usingenitoa pale, sijui ningekuwaje pale. Sijui mpaka sasa hivi ningekuwaje maisha yangu. Kwanza nisingekuwepo, nafikiri wangeshaniua. Kwa sababu kama watu wamekuwa na roho haya, sasa mimi nisijiweza. Halafu nimepewa hilo eneo. Alafu ni mtoto wa kike. Huwa nakaaga najiuliza maswali mengi sana. Yaani kwenda kuwauliza, kuweka kikao na kuwasema nashindwa. Naogopa hata kuita majirani na kuenda kuambia jamani hebu nisaidieni hao watu. Nashindwa kwa sababu kama nilijaribu kuomba tu. Tena mmoja akakubali akasemaje, wawili wakakubali wakasemaje sawa tutakulimia. Tena yule mwingine akasemaje wala hata usihangaike kutuma hiyo mbegu wala ni sisi tutalima, ng'ombe wanazo, mifugo wana ng'ombe, wana mbuzi, wana kila kitu. Sio kwamba ni watu ambao wana maisha ya ovyo ovyo. Wana maisha yao mazuri na ni wakulima wazuri na wanavuna vizuri. Sio kwamba wana njaa. Lakini wakasema tutakulimia, tutafanya hivi na hivi na hivi. Siku ya siku imekuja kutokea ugomvi na mimi mpaka nakuja kupigiwa simu naambiwa, kwa hiyo wewe umeamua kumwambia fulani unataka kuja kuninyang'anya hilo shamba. Nikamwambia sio nakunyang'anya, mimi nilikuwa naomba nisaidie. Sasa jamani, sasa hivi ndo nikakumbuka marehemu baba kuna siku alisema, mwanangu usione kwamba nakutesa labda ninapokuambia nenda kajifunze hiki, kajifunze hiki, kajifunze hiki. Sijaona kama una ndugu hapa. Kuna siku tulikaa na baba. Kwanza mimi nilimuuliza baba, nikamwambia baba, kwa maisha haya ninayaona babangu wewe unaumwa. Ndio unanihangaikia mimi nikajifunze. Lakini hao wengine wote wameshanifanya mimi kufuli ya nyumbani. Ni house girl wa kuwalelea watoto tu hapa nyumbani. Sasa kama wengine ni wasomi kabisa, watu wa serikali wanafanya kazi. Anajua mdogo wangu ni mlemavu, kwa nini simpeleke shule? Lakini ananipa kazi ya kukaa pale nyumbani mimi nihudumie. Yaani mimi ndio niwepe pale nyumbani nikae nilee familia. Nikae pale, analeta watoto pale kwa baba, nyumbani kwa babu, kwa wazazi. Kwa hiyo wale watoto wake mimi ndo nakaa pale nyumbani na walea, yeye huko huko anafanya shughuli zake. Siku nilipofanya kuondoka pale kulitokea ugomvi mkubwa sana.
Alikuja akaambia kina baba, kwa nini umewaruhusu waondoke? Kwa nini mmemruhusu huyu aondoke? Baba akasema kwa nini? Hasa anaondoka hapa nyumbani, nafikiri nani atakaye kuwahudumia nyinyi hapa? Na namshukuru Mungu, mimi ulemavu wangu ni miguu tu, lakini naweza kufanya kazi. Naweza kupika, naweza kufua, naweza kuosha vyombo. Yaani kazi zote za hapa nyumbani mimi, vitu vyote vikiwepo, miundombinu ikiwa rafiki kwangu, mimi huwa kazi zangu nafanya mwenyewe zote. Ndio hicho namshukuru Mungu. Alafu namshukuru Mungu amenipa akili timamu. Na vile vile ameniachia mikono iliyobaki hii inafanya kazi. Na kila ninapolala mimi napanga mikakati yangu, na nikitoka nikifanya kitu nafanikiwa. Kwa hiyo hicho ndo ninachomshukuru Mungu. Kwa hiyo nilionekana kama house girl pale nyumbani. Kwa hiyo maisha yangu yalikuwa yanaishia pale. Haya sasa na ugomvi kama huu mkubwa, hivi unategemea kingetokea nini sasa hivi? Kama hivi wenyewe wanagombana, alafu mimi niko pale. Alafu na vijijini watu mashamba, ardhi wanaona ni kitu cha thamani sana kuliko hata uhai wa mtu. Nilipambana ndugu zangu mtangazaji, nilipambana na maisha, Mwenyezi Mungu akanijalia. Nikapata hela yangu katika biashara zangu na mikono yangu hii, nikapata eneo hili hapa, tukalipata hili hapa eneo. Eneo limekaa hapa, limekaa, tumehangaika hangaika na maisha hivyo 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 hivyo. Siku ya siku nikampata mwenzangu huyo. Sasa tukaongeza nini? Nguvu. Yeye mwenyewe mhangaikaji na mimi mhangaikaji. Tukapambana, Mungu akatujalia, tukakaa kibanda chetu tunachokiona tuko hapa sasa hivi. Japo ndio hivyo hakijaisha vizuri, lakini tupo hapa. Tunakaa vizuri, hatulipi kodi sasa hivi, hatufanyi nini, tunahangaika. Lakini tumeweza kupambana kwa sababu na yeye mwenyewe amepambana hivyo hivyo kama mimi, tukakutana kwenye majukumu, kwenye mihangaiko yetu na maisha yetu, tukafarijiana, tukaamua kuwa pamoja. Tumeamua kuwa pamoja sasa, tumeongeza nguvu wawili, tumeamua kuishi hapa kieneo chetu hiki hapa, Mungu ametujalia. Kwa hiyo mimi baada ya kusamehe kule nikamwambia Mungu, hicho nimeshakisamehe, baba yangu ulinipatia, lakini nimesamehe, ila Mungu naomba unipatie nini cha kwangu ambacho kitakachokuwa nini, watoto wangu na mimi baadaye watakuja watakaa hapa, watasema hapa ni kwetu. Kwa sababu hata kama watoto wangu kule hawatasema ni kwao, bado ni kwa familia mama, hawana chochote kule. Kaamua kuoana sisi wenyewe kwa sababu ya changamoto. Narudi sasa kwenye changamoto za watu wenye ulemavu kuhusu ndoa. Yaani jinsi ninavyoona watu wenyewe kwa wenyewe wenye miguu yao wanapata shida ya kugombana, kufanya nini na nini. Alafu mimi maisha yangu yenyewe ndo kama hayo. Changamoto nyingi ninazo za ulemavu pamoja na maisha. Sikutaka tena kupata shida kuhangaika tena kuolewa na mwanaume ambaye sio mwenye ulemavu, nikaona atanisumbua. Ndio niliamua mwenyewe kabisa, sio kwamba nilikosa.
Uliamua mwenyewe?
Walikuwa wanakuja wengi sana, wengi. Lakini nilikuwa sikubali. Naambia hapana, mimi nataka niolewe na mtu anafanana na mimi. Leo na kesho siwezi kwenda ukaanza kunibagua. Wewe unasimama unatembea na miguu yako, mimi sina. Wewe utanipenda lakini ndugu zako hawatanipokea. Kwa sababu nimeshaona wenzangu wengi zimewatokea. Kuna rafiki yangu huyo pacha wangu ambaye niliwaambia kwamba mliongea naye. Yeye aliolewa na mwanaume ambaye sio mwenye ulemavu. Lakini ni rafiki yangu na nilikuwa napita kwake namuona changamoto anazozipata, mimi nilikuwa kabla bado. Nikasema mimi hapana, mimi nitatafuta mtu anafanana na mimi. Na kwa sababu tunaenda kwenye makongamano ya watu wenye ulemavu, vyama vya watu wenye kwenye vitu vingi vya watu, nakuta kiziwi anaoana na kiziwi mwenzie wanaelewana. Albino anaoana na albino. Nikasema na sisi hapana. Mimi mradi nimpate mtu ambaye anaweza kupambana na maisha kama mimi. Nipate mtu jasiri kama mimi tu basi Mungu atasaidia. Changamoto ilikuja kubwa. Tunaoana hivyo hivyo na nini, lakini jamii haijatukubali hivyo hivyo, tulisumbuka, yani tulipata shida sana. Nahisi labda kama siku mtapata tena muda mtakuja kuendelea, tutaendelea kwenye hiyo mada nyingine sasa ya kuhusu ndoa. Tulipata changamoto kubwa. Na mpaka sasa hivi kuna jamii nyingine inatuangalia kwamba hawa wataishije. Unakuta hata kama mlikuwa na mtu mnaishi naye wanamvuruga ili mumfanye nini asikae na nyinyi kuwasupport. Kwa hiyo tumeamua kupambana na kazi yetu, tunakuta watu wenyewe wanakuja, tunakuwa na marafiki wengi, tunaishi hivyo hivyo. Tuna kipindi hapa tulibaki tunaishi sisi wenyewe wawili kama hivyo unavyoona.
Watoto
Watoto walikuwa bado wadogo. Alafu sasa tuna watoto watatu.
mpaka sasa?
Na wajukuu wanne sasa hivi, na vile ana wawili na mwingine ana wajukuu wanne.
Hamkuamua kukaa na kuwa kuombaomba kufanya
Hapana. Hiyo hapana. Sijawahi.
Unashauri nini ambao wanafanya hivyo kwa baadhi ya watu?
Yaani hao watu wanaopenda kuombaomba tunawashauri waache. Wajitahidi kufanya kazi na zaidi wamuombe Mungu, alafu waondoe ile roho ya kujiita mimi. Yaani ukishajiita mimi alafu ukianza kulaumu, yaani huzuni, lawama, usipende kumlaumu mtu. Wewe mlilie Mungu aliyekuumba. Mwambie Mungu, wewe ndio uliniumba mimi nikiwa hivi. Kwa hiyo utaniwezesha, utanipa mlango wa kupitia. Utanionyesha njia pasipo njia, nitapita. Ukimlaumu binadamu, ile ni binadamu tu, ni mtu. Alafu isitoshe, kwa mfano unamlaumu ndugu, ndugu yeye hahusiki na wewe. Na kuna wazazi wengine wanatelekeza watoto wenye ulemavu, hawataki kabisa. Kwa hiyo ukiona mzazi amekutelekeza, umekuwa umeshajielewa, umeambiwa mzazi wako yuko lakini hajakuhudumia, amekuacha kutokana na ulemavu, basi wewe mshukuru Mungu, mfanye Mungu awe mzazi wako. Alafu kaa chini, endelea kumuomba Mungu, tulia miguuni pake, sali, ingia ndani peke yako, omba Mungu, mwambie Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Mungu anaweza. Mimi yote haya yote naongea, bila Mungu nisingeweza peke yangu. Impendezi Mungu kumchukua mtu kama mwenye ulemavu na kwenda kumtumikisha na kumtelekeza. Ukiamua kumsaidia mtu mwenye ulemavu, umemchukua, nenda kamsaidie kile unachoona kwamba, na kumsaidia sio kwamba umsaidie pesa na chakula, kwa sababu utamchoka. We muulize unataka kufanya nini? Kama mimi nilivyokuwa nikiulizwa na babangu, unataka kufanya nini mwanangu? Naambia naweza kufanya hiki. Kwa hiyo muulize kile anachokifanya, kama anaweza kuuza nyanya na kitunguu pale barabarani, basi msaidie, mtafutie kimeza akae pale auze. Na sio kumchukua kwenda kumtumikisha, kumtembeza na wheelchair huko mitaani na kwenda kuombaomba. Ile kwanza ni kujizalilisha, alafu ni kumzalilisha mtu. Na hao walemavu wanaokubali, mimi nasema hivi, waache hizo tabia za kukubali kutumikishwa. Wenyewe wanaweza kufanya shughuli yoyote. Hakuna mlemavu ambaye anapewa ulemavu na Mungu alafu Mungu anashindwa kumpa kitu cha kufanya.
Umeweza kueleza mambo mengi, umesema kwamba unahusika na ushonaji. Ya bado tayari unayo cherehani ambayo unafanya hiyo kazi ya ushonaji au uliacha hiyo kazi, una kazi zingine unafanya?
Na bado ninayo kwa kweli, nafanya, lakini kutokana na mazingira ya miundombinu ya huku, toka nilipotokea kule nikahamia huku.
Ndio.
Huku kama mnavyoona nyinyi wenyewe bado hapajachangamka sana. Na changamoto kubwa ambayo inanishinda mimi kutoka labda kwenda sehemu nyingine ni usafiri, swala la usafiri. Baisikeli ile ambayo nilikuwa naitumia kwa sasa hivi ilifika mahali iliniumiza, iliniletea shida, nilipata tatizo la mgongo. Kwa hiyo daktari aliniambia kwamba nisiitumie kwa muda mrefu. Na hata hivi mliona kwamba wakati mnakuja, nafikiri kwenye maeneo ya huku mmeona kuna maduka, kuna sehemu kumechangamka changamka. Sasa kutoka hapa nyumbani kwangu mimi niende mpaka huko, inabidi nitumie pikipiki. Sasa pikipiki naye ni gharama. Kila siku naweza kwenda na kurudi, kwenda na kurudi, na hata kwa kuhatarisha maisha nako, unajua tena bodaboda hizi saa nyingine anaweza akakudondosha ukaongeza. Mimi ni muoga kwa kweli. Kupanda pikipiki mimi ni muoga. Sasa nikadondoka nikaongeza tena ulemavu mwingine. Sasa unakuta ile basikeli nilipata tatizo la mgongo. Baada hapo daktari akaniambia kwamba nisiitumie basikeli ile kwa muda mrefu kama nilivyokuwa natumia kipindi kile. Sababu nilikuwa nafanya umachinga kutembeza biashara kwa kutumia ile baisikeli.
Na ulikuwa unafanya biashara gani yani labda ambazo unazitembeza ni ngapi?
Nilikuwa na nguo, nilikuwa nashona nguo za mitumba, nashona nguo naenda nachukua na mitumba Sabasaba, alafu nilikuwa nachukua na mboga mboga. Nilikuwa nabeba mzigo mkubwa sana kwenye ile ile basikeli.
Kwenye ile ile basi.
Nilikuwa na kiti changu pale nyuma nafungia nyuma, wakati mwingine nilikuwa na mtoto nimembeba mgongoni.
Aise?
Nilikuwa nafanya hiyo kazi. Nazunguka. Baadaye ndio hivyo nikaja nikaumwa, nikashindwa kutumia hiyo basikeli. Mpaka hata kwenye ushonaji wakati mwingine kwenye cherehani sasa hivi naona kama inaenda kuniletea shida. Kwa hiyo sasa hivi natamani Mwenyezi Mungu akinijalia, nikiwadau ambao mnanisikiliza muweze kuniwezesha. Na natamani sana hii kazi ya ushonaji, nataka nipumzike kidogo, nibadilishe tena kazi nyingine, kwa sababu mimi ni mjasiriamali. Nimejifunza vitu vingi. Nimejifunza utengenezaji wa sabuni na utengenezaji wa batiki na vile vile kufuga kuku wa kienyeji na kuku wa kisasa.
Na hapo nafuga hapa nyumbani.
Hapa nina wa kienyeji wachache tu kama wawili watatu hivi ninawafuga. Nafuga banda langu dogo hili hapa na lingine liko pale.
Na kuku wangu kama wawili watatu hivi. Natamani nifuge, lakini sasa kutokana na mazingira ya hapo nyumbani kwangu na miundombinu ilivyo, sina ukuta, uzio huu. Usalama sio mzuri kwa sababu kwa ajili ya kufuga. Lakini kama Mwenyezi Mungu atanijalia, mdau ananisikiliza, kama kuna watu ambao wanaweza kunisupport, wanisupport hata nijenge ukuta. Kisha jenga ukuta, nijenge mabanda ya kuku. Naweza kufuga na kuwahudumia mimi mwenyewe, naweza nikahudumia, labda nikatafuta na kijana mwingine kama watakuwa wengi. Kwa hiyo mimi naona kwangu inaweza ikanipunguzia kidogo ile adha ile ya kuchoka, kwa sababu nimetumia cherehani kwa muda mrefu, nimetumia baiskeli kwa muda mrefu kwenye kuzunguka. Na sasa hivi ninachokiomba, kama kuna mdau ananisikiliza, serikali, wadau, watu, mtu binafsi ambaye atakayeguswa na stori hii, mimi natamani sana kupata usafiri wa bajaji. Nikipata usafiri wa bajaji itanirahisishia mambo mengi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa sababu hapa tulipo tuna kiwanda cha viatu, cha utengenezaji wa viatu.
Ambacho mnakimiliki
Tunakimiliki wenyewe kama sisi. Bado tu tunasema kuna baadhi ya vitu fulani fulani bado hatujamalizia, lakini kama hivi unavyoona mazingira haya ndo tuna kiwanda tunacho, ila ni kidogo, ndo tunahangaika na hii mitaji midogo midogo, lakini kinachotukwamisha zaidi ni usafiri. Kutoka hapa mpaka kule tunapopeleka bidhaa zetu kwenye biashara, tunatumia nauli kubwa sana kutokana na hali zetu sisi. Kwa sababu ninapotoka hapa lazima niwe na wheelchair, niwe na hizo bidhaa, lazima nichukue usafiri wa bajaji. Usafiri wa bajaji kutoka hapa mpaka mjini kule, labda naenda soko la Machinga pale, natumia shilingi 15,000. 7,500 kwenda, 7,500 kurudi. Na hata hivyo nimempata yule dereva ambaye mwenye roho wa Mungu. Lakini kuna madereva wengine hao unakuta bajaji anakuambia 20,000. 10,000 kwenda, 10,000 kurudi. Sasa unaweza ukaenda na biashara isitoke. Na sisi biashara zetu za msimu, kipindi cha shule tunatengeneza viatu vya wanafunzi. Kwa hiyo ndugu watangazaji,
material yenyewe mnapata hapa
material tunapata hapa hapa mjini.
mjini hapa.
Hapa hapa kuna duka linaitwa Dukani kwa Amani pale tuna kwa Uwiso, wanauza material yote. Kwa hiyo sisi hapa kama tutapata mtu atatuwezesha akatuwezesha vizuri, kiwanda chetu ni kikubwa, kwa sababu tutakuwa na kiwanda cha viatu kama hivi tunacho, na cha ushonaji vile vile, kwa sababu tutashona uniform. Ina maana tunatengeneza viatu vya wanafunzi na mimi nitashona uniform, nguo za wanafunzi. Kwa hiyo tukijumlisha vile viatu na zile nguo, maisha yanakuwa mazuri. Lakini sasa ndio hivyo, tunakwama kwenye swala la usafiri, tunashindwa kufuata hata kutafuta wadau, tukatafuta masoko. Tunatafuta labda kwenda, labda nataka niende labda kwenye shule fulani au kwenye hao wenye watu wenye wa Compassion. Ina maana inabidi nitumie gharama. Unaweza ukaambia mtu watu wa Compassion wako Nkuhungu. Kwa hiyo kutoka hapo kwa bajaji mpaka Nkuhungu ni 20,000. Na kwenda na kurudi ni 40,000. Unaweza ukafika pale na yule dereva bajaji hawezi kukusubiri. Yeye ana shughuli zake, na maana atafika pale utaongea haraka haraka na nini. Lakini kama ingekuwa na bajaji yangu mwenyewe, nitatafuta masoko. Hata naweza nikaona hapa soko halifai, halipo. Nikachukua vile viatu vyangu kipindi cha msimu, nikaenda wilayani Hombolo, Kongwa, huku maeneo ya Bahi, kuna sehemu nyingi, Kondoa, unaweza ukafika huko. Naweza nikafanya biashara zangu kwa urahisi.
Wakati tunazungumza uligusia swala la kutaka kulima, lakini shamba ndugu akawa wameling'ang'ania huko ulikodai. Na bado natamani kulima. Uliwahi kufuatilia hii haki yako labda kwenye mamlaka husika kutaka shamba lako?
Ndugu mtangazaji, hilo sijalifuatia.
Ndio.
Na niliona kuna vita
Uliona vita vya kifamilia.
vya kifamilia, nikaona tu ni haki yangu.
Lakini ni haki yako hiyo. Na hata leo natamani
Hata leo natamani lipate, lakini nimeshamwachia Mungu.
waambie sasa mamlaka husika wanaokutazama na kufuatilia kupitia Jimbi TV, nini ambacho natamani wakifanye kwa ajili yao ndugu zako ambao waling'ang'ania shamba lako?
Kwa kweli kwa sasa hivi kwa ile shamba, ndugu mtangazaji, mimi nimeamua kuliacha. Na nimeamua kuliacha na nimeamua kusamea, acha tu walitumie, kwa sababu naona kama nitaleta shida nyingine.
Sababu ni ndugu au
Ni ndugu ndio, lakini wanaweza wakaniletea shida nyingine, kwa sababu mimi sina uwezo wa kupambana nao.
kwa sababu ni ndugu uko radhi kupoteza haki yako.
Kwa kweli tu nimeamua kuacha tu. Mwenyezi Mungu atanipatia. Nitatafuta tu shamba, Mwenyezi Mungu ataweza kuniwezesha, nitanunua la kwangu. Na natamani sana nipate pesa ninunue la kwangu, ili waone kwamba huyu kumbe anaweza. Tumemzuia huku, lakini kule ameenda ameweza. Kwa hiyo yule siwezi nikalifuatilia, ndugu mtangazaji, hilo hapana.
Okay.
Nimeamua tu kulisamehe basi.
Neno la mwisho sasa kwa wadau wote, unawaambia nini? Hata mwambie hata Rais Samia Suluhu Hassan anakufuatilia. Ombi lako kubwa sana ambalo unalitaka sasa hivi aweze kufanyia.
Kwa kweli mama, mimi namuomba. Kwanza namshukuru sana kwa kujali watu wenye mahitaji maalum. Tumeona ametujali sana kwenye hii mikopo yetu, alafu kwenye nishati safi. Namshukuru mama. Na hata mimi nimefanikiwa kupata jiko. Kwa hiyo sasa hivi jiko ninalo la gesi nalitumia, mama tunamshukuru. Sasa naomba mama, kama ananisikia, kama ananiona,
Anakuona.
kwa kweli mimi kilio changu kikubwa ni usafiri, bajaji. Nikipata usafiri tafanya mambo makubwa zaidi, na vile vile naweza kulisaidia serikali. Kwa sababu kama sasa hivi hapa ninatumia maji, natumia umeme. Kwa hiyo ninatoa mchango. Ina maana nitakapopata usafiri wangu, nitakapopata bajaji, nitakapofanya biashara zile, kwa sababu nitakuwa nasaidia wanafunzi, watakuwa wanapata mahitaji ya shule, na vile vile serikali itapata kipato, kwa sababu nitalipia umeme, nitalipia maji, nitalipia vitu vingi. Na hata hiyo bajaji yenyewe nitalipia vitu vingine vitakuwepo vya kulipia mle. Kwa hiyo nitakuwa nimechangia serikali kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo naomba kwamba mama anaponiona, anaponisikia, mdau yoyote anaponiona, anaponisikia, kilio changu kikubwa ni chombo cha usafiri kutokana na mazingira haya mnavyoyaona.
Mtazamaji wa Jimbi TV, umemsikia vizuri Pauleta Leso akieleza changamoto ambazo anazipitia, lakini mahitaji ambayo anayahitaji katika familia yake. Changamoto ni nyingi, kikubwa sana ameweza kupambana, kajenga nyumba, yupo na mumewe na watoto. Sasa hivi halipi kodi, lakini bado ana mahitaji mengine. Ni mjasiriamali, anatengeneza viatu, anashona nguo, lakini pia eneo lake ni kubwa, anahitaji kufuga. Changamoto ni nini? Changamoto, hana uzio wa kuweza kuzungushia nyumba yake ili kuweza kufuga hii mifugo ambayo itamsaidia, kwa sababu yeye mwenyewe sio mtu wa kutoka kufata kutokana na jinsi alivyo, sio mtu wa kuweza kutoka kuweza kuifuatilia mifugo. Kwa hiyo mara nyingi inatakiwa ibaki nyumbani. Sasa amewataka wadau wa Jimbi TV na wanaofuatilia kuweza kumsaidia aweze kupata usafiri, kwa sababu ni mjasiriamali, anahitaji kusafiri sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Changamoto kubwa ni hela usafiri, kwa sababu kutoka hapa alipo hadi kufika eneo la soko ni mbali, inakuwa shida. Wewe mdau umeweza kuguswa kwa namna gani? Tuweze kumsaidia mjasiriamali mwenzetu aweze kutoka hapa alipo kumsogeza katika maisha. Langu jina ni Wilson John.